Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, wakati tunasherehekea sikukuu ya Christmas, Christmas kama nilivyowaambia kwa ufupi ni kwamba ni misa ya Kristo. Masi ni misa ya Kristo. Kwa lugha nyingine tunapokwenda katika misa ni kwamba Kristo anakuwa anazaliwa kila siku. Lakini leo tunataka kuangalia ni kwa nini Kristo alizaliwa miongoni mwetu, alizaliwa katika ulimwengu huu na akatoa mwili na kukaa kwetu. Kwa nini? Ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize tunaposherehekea siku ya Christmas. Ni vizuri tukajiuliza kwa nini Kristo alizaliwa duniani. Ni kweli sababu kubwa kubwa ambayo tunakuwa nayo ni kwamba alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Lakini na vile vile kwa nini alikuja kutukomboa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunataka tuiangalie kwa upana wake. Lakini tukiangalia sababu kubwa kuliko zote ni kwamba Kristo aliamua kuwa binadamu au alitoa mwili na kukaa kwetu kwa sababu ya upendo. Na haya maneno haya tunayapata katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anaeleza vizuri, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona ni upendo ndio ulimfanya Kristo akazaliwa katika ulimwengu huu miaka 2000 iliyopita, lakini bado Kristo anazaliwa katika roho zetu. Anazaliwa katika roho zetu pale tunapomuomba, tunapomkubali, kwa sababu mioyo yetu ina kitasa ndani. Kwa hiyo sisi ndio tunaweza kumwambia Kristo njoo, tunaweza kumwambia usije. Kwa hiyo mioyo yetu ina kitasa ndani. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kufungua mioyo yetu Kristo aingie ndani mwetu. Akishaingia ndani mwetu basi atafanya kila kitu, atatutakatifuza, atatupa upendo, atatupa pendo la Baba. Lakini Kristo anapokuja katika mioyo yetu ni Utatu Mtakatifu unakuja, kwa sababu haji mwenyewe. Kumbuka kwamba Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo anakuja Baba, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu unakuwa ndani yetu. Kama ilivyosema kwamba mtu akilipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo Kristo au Utatu Mtakatifu unafanya makao kwako pale unapokubali, unaposema ndio. Kama alivyosema Maria, ndimi mtumishi wa Bwana nitendee ulivyonena. Mungu anakuja. Na Mungu haji kwa nguvu. Mungu kama Mungu yuko na sisi kwa umungu wake, lakini anakuwa na sisi tukimuita kwa neema. Kama tunamkaribisha katika maisha yetu, na hasa tunapotubu dhambi zetu. Tunapotubu dhambi zetu, basi tunamtalishia njia nzuri, tunakuwa tumemfurahisha, tunakuwa tumemfungulia mioyo yetu kwa upendo. Lakini jambo la pili tunaona kwa nini Kristo alitoa mwili na kukaa kwetu. Tunaona kwamba ili binadamu awe kama Mungu. Wakati mwingine neno hili linakuwa kali kidogo, kama anavyosema Mtakatifu Athanasius. Mtakatifu Athanasius anasema kwamba God became man so that man could become God. Neno kali sana kwamba Mungu alikuwa mwanadamu ili mwanadamu awe Mungu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwanadamu anakuwa ni mrithi wa ufalme wa kimungu. Anakuwa mrithi wa ufalme wa kimungu. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 34 hadi 35, Yesu anasema akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojili kwa neno la Mungu, maandiko hayawezi kujikana. Maana yake ni mwisho kunukuu, kwamba binadamu ameinuliwa juu akaitwa Mungu. Kwa maana kwamba kuitwa Mungu sio kwamba binadamu amekuwa Mungu, lakini anashiriki ule ufalme wa kimungu. Yeye amekuwa ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Mungu amemfanya kwamba yeye ni mrithi. Tukisoma kwa mfano katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3, anaeleza vizuri. Anasema kwamba kwa kuja kwake Yesu Kristo sisi tunapata urithi usioweza kuharibika. Mwisho kunukuu. Tunapata urithi usioweza kuharibika. Maanake urithi usioweza kuharibika ni kwamba tunapata uzima wa milele, tunapata ufalme wa milele. Kwa hiyo sisi Mungu ukiangalia mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kushiriki uzima wa kimungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoteza focus tunapotenda dhambi, tunakwenda ambako Mungu hakutuumbia hivyo.
Mungu ametuumba sisi tushiriki, ametuumba kama katika simu tunaambiwa kwamba Mungu ametuumba tumpende, tumtumikie na mwisho tuende kwake mbinguni. Kwa hiyo wakati huu wa Christmas tunakumbushwa kwamba maisha yetu hapa duniani ni ya muda, lakini sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Tunawezaje kuwa warithi wa ufalme wa Mungu? Tunakuwa warithi wa ufalme wa Mungu pale tunapomtii Kristo, tunapomwamini Kristo. Kumwamini Kristo ni lazima kuna kwenda na kutii. Believing is obeying. Yaani kuamini ni kutii. Kwa mfano tukimwangalia Ibrahimu. Ibrahimu aliitwa mcha Mungu. Kwa nini? Aliitwa mcha Mungu kwa kutii. Tunaona pale wakati Ibrahimu ameamua, Mungu amemwambia nitolee sadaka ya mwanao wa pekee ambaye ni Isaka. Ibrahimu anaenda anamchinja Isaka. Malaika anamwambia no, Ibrahimu usimchinje. Sasa nimeamini kwamba kweli wewe unamcha Mungu. Kwa hiyo kumbe maana ya kumcha Mungu ni kwamba tunapomtii. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tuko nje ya mstari na hatumwamini Mungu kabisa. Tunasema tunaenda kusali kanisani kama kawaida whatever, lakini tunakuwa si wacha Mungu. Kwa maana gani? Kama hatutii maagizo ya Mungu, hatutii amri zake, hatutii sheria zake, tunakuwa sio waamini Mungu. Muamini Mungu ni yule anayetii. Kwa hiyo kuamini bila kutii, hata shetani anaamini kwamba Mungu yupo, lakini tofauti yetu na shetani ni kwamba shetani yeye atii. Lakini sababu nyingine ambayo inatufanya kuwa watoto wa Mungu, iliyomfanya Kristo aweze kuwa mwanadamu na kukaa kutoa mwili ambapo tunashirikia katika Krismasi, ni kwamba Kristo anataka sisi kuwa watoto wa Mungu. Ina maana sasa kuwa mtoto wa Mungu maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba sisi tumekuwa zaidi ya viumbe. Ina maana kuwa watoto wa Mungu tumefananishwa na Mungu. Labda niseme kwa lugha hiyo, tumefananishwa na Mungu, kwamba Mungu tumevuka level ya viumbe. Ina maana kwa mfano imagine mtu unayemzaa mtoto wako ni tofauti na mifugo yako na kitu chochote. Yaani ni zaidi ya mali yako. Yaani mtoto wako ni wewe mwenyewe, ni kopi yako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ametufanya sisi tuwe kopi yetu, kopi yake. Ni kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Lakini kwa kuzaliwa kwa Kristo tumekuwa sio zaidi ya sura, tumekuwa watoto wake, wala sio kopi, ni watoto wake kweli kweli. Na tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 18, anasema nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Mwisho wa kunukuu. Kwamba sisi tunakuwa ni watoto wake. Lakini tukisoma katika Injili ya Yohana sura kwanza mstari wa 11 hadi wa 12, tunaona tunakuwa watoto kwa Mungu kivipi? Yohana anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ina maana wale wamwaminio Kristo. Kwa unaona, kwa kumwamini Kristo tunakuwa watoto wake. Na hii ni ya muhimu sana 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 kuelewa, kwa sababu wakati mwingine shetani anatupiga vita vikali kusema kwamba sisi ni wadhambi, hatustahili kuwa watoto wa Mungu. Ni kweli hatustahili kuwa watoto wa Mungu, lakini unaposema kwamba Kristo nakupenda, katika dhambi yako, katika hali yako unabadilika, unakuwa kiumbe kipya. Kwa sisi ni kitu kidogo sana kinatufanya tunakosa baraka hizi au nguvu hizi. Sisi jambo letu ni moja tu, kwamba Kristo na kufungua mioyo yetu. Wakati mwingine mioyo yetu tumeifunga, hatumpi Kristo nafasi. Moyo wa binadamu una kitasa ndani. Kwa hiyo ili Kristo aingie, ni wewe mwenyewe au sisi wenyewe ni lazima tufungue kile kitasa. Kwa hiyo usihangaike kwamba nitakuwa mlokole, nitafanya hiki. Jambo moja tu, mpende Kristo. Unapompenda Kristo, yeye atabadilisha kila kitu. Cha msingi ni kwamba kumpenda Kristo, na kumpenda Kristo ni kuweza kushiriki katika sakramenti zake, hasa sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio inatufanya upya, inaturudishia utu tuliopoteza kwa dhambi, kwa sababu tunapotenda dhambi tunakuwa katika utawala wa shetani. Ina maana unapotenda dhambi unajiidentify kwamba mimi sio wa Kristo, kwa sababu Mtakatifu Lucia wa Fatima anasema hakuna kusema kwamba fair ground, kwamba mimi nakaa kwa shetani na kwa Yesu. Hapana, either uko kwa Mungu au uko kwa shetani. Kwa lugha nyingine, either unampenda Mungu au unamtumikia shetani au unatumikia tamaa zako. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Christmas tunahimizwa kwamba Kristo ndio Bwana wa maisha yetu. Haina maana kwamba uache kila kitu cha kufanya umfuate, hapana.
Lakini unapompa muda, kumpa muda ni kumfanya Kristo wa kwanza kwa kila jambo. Unapoamka, mshukuru Mungu, mshukuru Kristo, muombe akuongoze. Kwa muda wa dakika 5 au dakika 2 ambazo umemweka Mungu kama kiongozi wako au Kristo kama mwokozi wako, inabadilisha maisha yako kabisa. Unapolala vile vile. Kwa hiyo mweke Kristo kwa kila kitu cha mbele. Ukimweka kwa kila kitu cha mbele, ina maana yeye atabadilisha maisha yako yote. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kulielewa. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwamba Kristo alikuja duniani ili kutupa uzima, na uzima huo ni uzima wa milele. Kutupa uzima wa milele. Na tukiangalia Kristo anatupa uzima wa milele kwa chakula chake. Anasema, kusoma katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 54, anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Na kama nilivyowaambia kwamba Christmas ni misa ya Kristo, unazungumzia sadaka ya misa takatifu, ni ya muhimu sana. Maneno hili wakati mwingine sisi Wakatoliki tuna bahati hiyo, kwa sababu sisi tunaadhimisha misa ya Kristo mfufuka ambaye ni sadaka inayotolewa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunapoenda katika misa lazima tujikumbushe, kama anavyosema Mtakatifu Francisco wa Asizi kwamba kila misa Kristo anakuwa anazaliwa katika mioyo yetu. Tunaposali kwa chaji, Kristo anakuwa anazaliwa katika mioyo yetu. Lakini sababu nyingine kubwa ni kwamba Kristo ametoa mwili ili aweze kutukomboa. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa sababu shetani kitu alichokifanya mwanzoni alitaka kututoa katika utukufu wake. Kwa hiyo akaona kwamba akatushawishi kutenda dhambi. Kwa hiyo akawa amefurahi kwamba sasa hawa watu watakuwa wa kwangu. Lakini Kristo akaja kutukomboa. Ingawa bado watu wengi tunapotea kwa kumkana Kristo. Tunamkana Kristo kwa namna gani? Tunamkana Kristo kwa kufuata tamaa za kidunia. Tunamkana Kristo kwa kufuata matakwa yetu. Tunamkana Kristo kwa kutotii na kushika amri zake, hasa amri kuu ya kumpenda Mungu. Kwa maana kwamba hatumpi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kristo anachotaka ni kwamba fanyeni yote, lakini mpe Mungu nafasi katika maisha yako. Kwa maana kwamba umkiri Mungu kwa jambo lolote unalolifanya. Utakapomkiri na kumweka Mungu katika jambo lolote na kumshirikisha katika jambo lolote, yeye atakuweka kuwa mrithi wa ufalme wake. Lakini vile vile tukisoma katika Injili ya Luka tunaona kwamba Kristo amekuja kutukomboa, kwamba kutokana na dhambi ambayo tulivyotenda dhambi, kulikuwa kuna daraja kubwa ambalo hakuna kiumbe chochote ambacho kingeweza kutuunganisha kati ya sisi na Mungu ila Kristo peke yake. Na ndio maana Mtakatifu Athanasius anasema kwamba Kristo alitukomboa kwa sababu alikuwa mwanadamu kweli, lakini vile vile alitukomboa kwa sababu alikuwa Mungu. Kwa hiyo unaona the two go together, kwamba Kristo katika mwenye nafsi moja, lakini ana nature mbili, ana asili mbili, ana asili ya binadamu lakini ana asili ya kimungu. Kutokana kwamba tulivyopoteza zile neema za kimungu, utukufu wa kimungu, ilihitajika nguvu ya kimungu zaidi, ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe kuturudishia tulichokuwa tumekipoteza kukifanya upya. Ndio maana katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 11 anasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo Kristo ni Mwokozi wetu ambaye anazaliwa katika mioyo yetu. Maana yake kwamba yeye ni kweli na uzima. Bila yeye hatufiki kwa Baba, kwa sababu yeye ndiye ukamilifu wote wa umungu. Lakini vivyo tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maneno mazito. Unaona Isaya anasema kwamba ni Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Hapa kuna watu wengine wanasema kwamba Yesu sio Mungu wala hakuzaliwa Mungu, ni nabii kama nabii mwingine. Lakini Isaya amezungumza vizuri kabisa kwamba Mungu mwenye nguvu ambaye ni nani? Nafsi ya pili ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini vile vile tukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 1 mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa Kwa hiyo Kristo ndio anatuokoa na dhambi zetu, ndio anatutakasa na dhambi zetu. Na unaweza kuona kwamba ni muhimu sana kupokea upendo wa kimungu. Mungu ameshatoa wokovu katika maisha yetu, iliyobaki ni sisi kukubali. Kukubali tu, kwa sababu tayari wokovu upo, tunatakiwa tu ukubali. Kukubali kwa kumtii Kristo, kwa kumpenda Kristo, kwa kuacha dhambi. Na tunaacha dhambi tunapotubu mara kwa mara. Haizuru tunaanguka mara ngapi, haizuru tutakuwa na udhaifu kiasi gani, lakini tunapomwambia Kristo tumekosa na tunaponyenyekea, basi Kristo anatufanya upya kuwa watoto wake. Kuwa watoto wake. Tunazaliwa upya. Tunazaliwa upya. Tunakuwa ni zaidi ya malaika. Kwa sababu malaika wanatamani wangekuwa na mwili, wangekuwa na hadhi kama ya kwetu. Kwa maana sisi kwa Mungu tumekuwa na hadhi kubwa, kwa sababu Mungu ametoa mwili na kukaa sisi na sisi. Na tukisoma vile vile katika kwamba Kristo ametaka sisi tufanane na yeye. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo Kristo ni mfano wa Mungu ambaye anatufanya na sisi tunakuwa watoto wa Mungu, mfano wa kimungu. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa Yesu Kristo kuzaliwa katika ulimwengu huu. Kristo anataka tushiriki umungu wake, anataka tushiriki ufalme wake, lakini sisi ni wajibu wetu kukubali. Hawezi kutulazimisha. Of course kuna watu wanasema kwamba watu wote wataokolewa. Si kweli. Watu wanaookolewa ni wale wanaokubali kwa hiari, lakini wanaokubali kushiriki mateso ya Kristo, kutembea naye, kubeba misalaba yetu. Kwa hiyo Kristo anatualika katika kipindi hiki cha Krismasi kuzaliwa upya. Mara nyingi tunashindwa, tunaanguka, lakini kwa sababu unapomkiri Kristo kwamba Yesu nakupenda, Yesu nisamee, anakupa nguvu ya kuwa mpya. Mara nyingi shetani anatushtaki kwa dhambi zetu kwamba tumetenda dhambi, hatuwezi kukubalika na Kristo. Hakuna dhambi isiyosamehewa, dhambi zote zinasamehewa. Cha msingi ambacho tunatakiwa kukifanya katika maisha yetu ni kumkimbilia Kristo, kumuomba Kristo, kusimama na Kristo na kuomba maombezi ya Mama Maria. Mama huyu ambaye mkingio dhambi asili, hakuwa na dhambi, ndiyo alikuwa makao ya kwanza ya Kristo hapa duniani. Kama anavyosema Mtakatifu Agustino kwamba Mungu aliamua kumleta Kristo kupitia Mama Maria ili ulimwengu upate wokovu kupitia Kristo, kupitia Mama Maria. Vile vile Kristo, Mungu anamwaga neema kupitia mama huyu, ambapo tunasema mediatrix of graces, kwamba neema zote zinapitia kwake, kwa maombezi yake. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, ambapo tunaposema katika kipindi hiki cha Christmas, ni wakati mwingine tena wa kuanza upya. Tunaanzaje kuanza upya? Tunaanza upya kwa kukiri makosa yetu. Kila unapoungama dhambi zako, maisha yako yanakuwa mapya. Kwa hiyo unaweza kuona sakramenti ya Ekaristi ni ya muhimu sana. Sorry, sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio ni ya muhimu sana. Inatufanya wapya, inatufanya kuwa watoto wa Mungu, na inaleta maana ya Kristo kuzaliwa katika mioyo yetu. Kama anavyosema Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mtakatifu Francisco wa Asizi anasema kila kwenye ibada ya misa Kristo anazaliwa upya. Anazaliwa upya. Sasa unaweza kuona na neno Christmas maana yake ni misa ya Kristo. Maana yake tunazungumzia ibada ya misa takatifu. Ibada hii ya misa takatifu ambayo tunampokea Yesu Ekaristi katika maumbo ya mkate na divai, ni Mungu kweli na mtu kweli, kwamba yeye ni Mungu kweli na mtu kweli, na amejidogesha, amekuwa mdogo kiasi kwamba tusipate tabu kumwamini, tusipate tabu kumpenda. Na ndio maana tunakwenda katika misa, Yesu anakuwa katika Ekaristi. Angalia alivyo mnyenyekevu, fumbo la umwilisho. Bado Kristo anaendelea kujimwilisha katika mkate na divai, kwamba padri amepewa mamlaka ya kubadilisha mkate kuwa mwili wa Kristo na divai kuwa damu ya Kristo. Kama anavyosema Mtakatifu Francisco wa Asizi kwamba kila katika misa Kristo anazaliwa ndani ya ibada ya misa takatifu. Kwa maana kwamba ndio maana tunasema kwamba Christmas, yani maana yake misa ya Kristo, kwamba Kristo yuko na sisi. Licha kwamba mwaka 2000 iliyopita, lakini bado yuko na sisi. Lakini kwa namna pekee yuko na sisi, nasi anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Na Kristo anazaliwa ndani ya mioyo yetu tunapotii neno lake na tunapompenda. Na Kristo yuko katika nasi kwa njia ya sakramenti na kwa njia ya neno lake takatifu. Na tunapomtii Kristo na kumpenda Kristo, anakuja ndani ya mioyo yetu. Lakini Kristo haji peke yake, anakuja Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine tunakuwa na Utatu Mtakatifu. Malaika wangefurahi kama na wenyewe wangekuwa na mwili, kwa sababu Paulo anatuambia kwamba miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, hasa kipindi hiki cha Christmas, kwamba Kristo anataka kuzaliwa ndani ya mioyo yetu. Na akizaliwa ndani ya mioyo yetu ni kwamba anakuja anakaa kwetu. Kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23, ambapo Yesu anatuambia mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mwisho wa kunukuu. Mungu akupende namna gani? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapompenda Kristo unaanza kuonja mbingu ukiwa bado duniani. Unaonja mbingu ukiwa duniani kwa maana gani? Kwa maana kwamba Kristo anakuja ndani ya moyo wako. Na akija ndani ya moyo wako, msalaba wako utakuwa mwepesi. Maisha yako yatakuwa mepesi. Utamshinda shetani kwa wepesi. Utashinda dhambi kwa wepesi. Kwa sababu yeye ndio atakayekuwezesha kutenda. Yeye ndio kutenda mambo mema, yeye atakuwezesha kumpenda Mungu, yeye atakuwezesha kushinda dhambi, yeye atakuwezesha kulishika neno lake. Kwa sababu bila Kristo hatuwezi lolote. Bila Kristo hatuwezi lolote. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni kwamba Kristo anazaliwa katika Krismasi, maanake anakuja atuwezeshe katika maisha ya utakatifu, atuwezeshe kubeba misalaba yetu. Kuwa na Kristo haina maana kwamba tusio na mateso. Kuwa na Kristo kwamba tunapata nguvu ya kubeba misalaba, kwa sababu ametuambia kwamba mtu akinipenda ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifuate. Hatuwezi kubeba msalaba kama hatuna Kristo. Kwa hiyo kipindi hiki cha Krismasi ni kwamba lazima mioyo yetu ni kama mashamba. Kristo anakuja kupanda mbegu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Anakuja kukaa na Utatu Mtakatifu. Na ndio, kwa hiyo ni wa maana sana Kristo akiwa katika mioyo yetu. Kwa sababu kama hatuna Kristo hatuwezi kushinda lolote, hatuwezi kutenda tendo lolote jema, na hatuwezi kushinda dhambi wala kumshinda shetani. Na ndio maana Kristo anatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami, anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kwa lugha nyingine kwamba Kristo asipokaa ndani yetu hatuwezi lolote. Anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa hiyo ina maana Kristo akiwa ndani yetu tutafanikiwa. Kuzaa sana ni kutenda matendo mema. Kuzaa sana ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kama Kristo hayupo katika mioyo yetu hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kama Kristo hayuko ndani yetu hatuwezi kufanya lolote. Na ndio maana katika kipindi cha Christmas tunataka Kristo akae ndani yetu. Kristo anakaa ndani yetu tunapotubu dhambi, tunapoungama dhambi, tunaposhiriki katika ibada ya misa takatifu, tunampokea Yesu Ekaristi ambaye yuko katika maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kipindi hiki tukaweza, wapendwa, tukaweza kukitayarisha vizuri katika sakramenti ya kitubio. Tunapofanya sakramenti ya kitubio tunamkaribisha. Kitubio maana yake ni kufungua moyo wako kwamba Kristo njoo kwangu. Kristo hawezi kuja kama hatuungami, kwa sababu tunapoungama tunajinyenyekeza. Mtakatifu Agustino anasema kwamba tusipokuwa wanyenyekevu hatuwezi kwenda mbinguni. Watakatifu walio mbinguni ni watakatifu walioungama, waliokuwa wanyenyekevu. Watu wanaopotea ni watu wasioungama, ndio wanapotea, kwa sababu unasema mimi simpendi Mungu. Kwa hiyo tuonyeshe kwa matendo, hasa kwa sakramenti ya kitubio, kwamba tunampenda Kristo, kwa sababu tunapoungama tunamkaribisha Kristo akae ndani yetu. Kristo anakaa ndani yetu tunapoungama dhambi zetu, tunapokiri udhaifu wetu, tunapojinyenyekeza mbele yake, ndio Kristo anakuja ndani yetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie Christmas njema. Vivo Christus.